Usidharau unabii usije ukaibika. Usidharau unabii usije ukaibika. Tunasoma kitabu cha Waamuzi sura ya 4 ule mstari wa kwanza na wa tatu.
Biblia inasema
Biblia inasema
hata alipokufa Ehudi,
hata alipokufa Ehudi,
wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele ya macho ya Bwana.
ndiyo,
Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani aliyetawala Hazori, na Sisera aliyekuwa katika Harosheti wa mataifa alikuwa amiri wa jeshi lake.
ndiyo, ndiyo,
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda miaka 20.
ndiyo, ndiyo.
Amen.
Amen. Nenda mstari wa 4 na wa 5.
4 na 5 Biblia inasema basi Debora nabii mkewe Lapidoti ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule.
Biblia inasema Sawa sawa.
Naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vilima vya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Amen.
Amen. Ukisoma Biblia yetu takatifu toka mwanzo mpaka Ufunuo, yani mwanzo wa Biblia hadi mwisho, unaweza pia ukakubaliana na mimi kwamba Biblia yote ni kitabu cha unabii. Biblia ni neno la kinabii. Hata Mtume Petro anarejea, anasema, analirejea neno, anasema na lile neno la unabii. Biblia nzima utakutana na maneno ambayo yalisemwa kwa watu, yakatokea, yakafanyika na yakadhihirika. Maneno yaliyoleta mabadiliko, maneno yaliyoleta mapinduzi na mageuzi makubwa kwenye maisha ya watu. Ni wale tu walioyaamini yaliyoweza kuwaletea hayo matokeo mazuri. Wapo yaliyowaletea matokeo mabaya kwa sababu hawakuamini, lakini wapo walioyashika kwa mikono miwili wakayapokea na wakapata neema na thawabu sawasawa na alivyotarajiwa. Mchana wa leo nimekuletea ujumbe unasema usidharau unabii usije ukaibika. Ama tunaweza tukasema usije ukajuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu mara baada ya kifo cha Yoshua, wanainuka watu wengi walioitwa waamuzi. Ni wengi waliofanya uamuzi, walioamua wa Israeli kati yao na maadui zao, ndio maana wakaitwa waamuzi. Kwa maneno mengine, walikuwa ni viongozi walioinuka kwa nyakati tofauti tofauti wapate kuliongoza taifa la Israeli kupita katika majira na nyakati kadhaa wa kadhaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa pana mwamuzi mmoja wakati wa utawala wake anaitwa Nabii Debora, mwamuzi mke, mwamuzi mwanamke. Naye akiwa katika kiti chake na ofisi yake ya uamuzi, maandiko yanasema nyakati zile baada ya kufa Ehudi aliyekuwa mwamuzi aliyeishikilia Israeli kwa nyakati, kwa kipindi fulani, alipoondoka, manake Israeli tena wakafanya machukizo mbele za Mungu, na Mungu na Biblia maandiko yanasema Mungu akawauza hawa watu wana wa Israeli kwa maadui, wakawa mikononi mwa maadui zao. Hapo ndipo tunampata huyu mama Debora alipoinuka baada ya Ehudi apate nawe kuwaamua Israeli. Biblia inasema wakati ule palikuwa na mtawala mmoja anaitwa Mfalme Yabini. Huyu alikuwa ni mtawala wa Kanani Aliyetawala eneo moja linaitwa Hazori. Kwenye hili eneo Yabini akalimiliki. Sasa akavuka mpaka, akaanza kuwafata, kuwatesa Israeli, kuwanyanyasa Israeli. Wakati wa utawala wa huyu mama mwanamke, akatishia usalama na mustakabali wa taifa la Israeli kwa ujumla. Kwa hiyo iliwalazimu sasa Israeli wapige makelele, wamfate huyu mama, waende wamwambie ya kwamba sasa simama imara utuamue. Simama sasa kwenye nafasi yako ukatuamue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa huyu mama alichokifanya, alikuwa na msaidizi wake, alikuwa na mtu aliyemwamini, alikuwa na mtu ambaye alijua ya kwamba angeweza kufanya kazi iliyo nzuri. Yeye alikuwa wa jinsi tofauti, jinsia tofauti na yeye. Alikuwa mwanaume anaitwa Baraka. Huyu mama akatuma sasa ujumbe wamwite Baraka, azungumze naye, ampe hii mission ya kwenda kupigana kwa ajili ya Israeli. Haleluya. Nisomee sasa sura ile ile, kitabu kile kile cha Waamuzi, sura ile ile, lakini mstari wa 6 na wa 7. Nisomee hayo hiyo andiko, aya hiyo ya 6 na ya 7.
Biblia inasema, huyo akatuma mtu akamwita Baraka wa Abinoam toka Kedesh Naftali, akamwambia, je, Bwana Mungu wa Israeli akutoa amri akisema, enenda ukawavute kwako huko katika mlima wa Tabori watu 10,000 wa wana wa Naftali na wana wa Zabuloni, nami nitakuvutia Sisera amiri wa jeshi lake Yabini hata mto wa Kishoni pamoja na magari yake na wingi wa watu wake, nami nitamtia mkononi mwako.
Biblia inasema, Akamwambia, je?
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyu mama akatuma watu wakamwita Baraka. Yule mama akamwambia Baraka, umeisha mstari wa 7. Akamwambia Baraka, Baraka, Mungu amesema nenda wewe pamoja na watu wote wa Israeli wenye uwezo wa kupigana vita, ukapigana vita kwa ajili yetu, na Mungu atamtia mikononi mwako Sisera. Huyu Sisera alikuwa ni amiri jeshi mkuu, alikuwa ni jemedari mkuu wa hili jeshi la Yabini, ambaye Yabini ndo amesimama kupigana na Israeli, na huyu aliaminika na mfalme kwamba siku zote alikuwa akiongoza vita vizuri na alipata ushindi mkubwa. Kwa hiyo sasa Debora anamwambia Baraka, Mungu atamtia Sisera mikononi mwako, na hawa wote, jeshi lote la Yabini litakuwa mateka na litapotea. Bwana asifiwe sana. Mungu amesema na Debora aseme na Baraka, na kwa sababu Mungu alitaka kumtumia Baraka wakati wa Debora, na Mungu alikuwa tayari amtumie Baraka wakati wa Debora, lakini Baraka alipopata zile taarifa kwenye mstari wa 8, Baraka anamrudisha maneno haya yafuatayo. Naomba nisome maneno yale ya Baraka kwa Debora.
Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda,
Uende mpaka mstari wa 9, ndio.
bali kama uendi pamoja nami mimi siendi. Basi akasema, hakika nitakwenda pamoja nawe,
Debora akasema, hakika nitakwenda pamoja na wewe,
lakini safari utakayoiendea
lakini safari utakayoiendea
haitakupatia heshima wewe,
haikupi heshima tena wewe.
maana Bwana atamuuza Sisera katika mkono wa mwanamke.
Kwa maana Sisera, nikienda na wewe, anaenda kumweka Sisera mikononi mwa mwanamke.
Debora akainuka akaenda pamoja na Baraka mpaka Kedesh.
Debora akainuka akaenda na Baraka mpaka Kedesh. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameenda Kedesh, vita vimepiganwa na ushindi umeingia mikononi mwa Waisraeli sasa, lakini kupitia mkono wa nani? Mkono wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Nataka tujifunze tu kitu kimoja kwamba ukidharau unabii ujue umejihakikisha kwamba utajuta tu. Ukidharau maneno ya kinabii unaweza ukajuta. Tunajua nabii ni mtu aliyetumwa na Mungu. Tunajua nabii ni mjumbe atokaye kwa Mungu anayekuja na maneno yaliyovuviwa, aseme na wewe kwa ama kukuonya ama kukutia moyo ama kukupa uhakika wa kile ama wa kule unakokwenda kwamba kuko sahihi na salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Huyo ndio nabii. Na yale maneno yote yanayozungumzwa yanaitwa unabii. Maisha ya mwanadamu yamefungwa kwenye unabii. Karibu kila kitu tunachofanya kinaamliwa na neno la kinabii. Kimetanguliwa na neno la unabii. Kesho ya mtu yoyote ile inatembea katika barabara la kinabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Maisha ya mtu yeyote yule hapa duniani anatembea kwenye neno la kinabii. Akianza safari anaanza kwa neno la nabii. Akimaliza atanamaliza kwa neno la kinabii. Akipita katika nyakati zozote zile atatembea kwenye neno la kinabii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uko hapa si kwa bahati mbaya, uko hapa kwa sababu kuna neno la kinabii limesababisha ukawepo hapa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Utatoka hapo kwenye hiyo hatua kwa sababu kuna neno la kinabii litakutoa hapo ulipo. Bwana asifiwe sana. Na hata sasa lipo linafanya kazi na linakupeleka unakotaka kwenda. Bwana asifiwe. Siko hapa kujadili nafasi ya Debora na Baraka kwamba Baraka ndiye aliyekuwa sahihi ama Debora alikuwa sahihi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Mimi niko hapa kujadili ukidharau neno la kinabii utarajia kitu gani?